Aya, nimeshaanza kuirekodi. Sasa tuangalie sasa kwenye time frame kubwa Euro JPY amekaa kwa mtindo huu. Kwa tutakuwa tunaangalia hapo vitu ambavyo inatakiwa tuzingatie na kuviangalia ni key level. Key level za time frame kubwa zitatusaidia kujua prediction da general trend ya market kwamba inaelekea upande gani, na sisi tuwe updated kulingana na time frame kubwa, kwa sababu unaweza ukawa una sell kwenye time frame labda ya 1 hour, 4 hour, kumbe una sell retest ya monthly au retest ya wiki. Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba retest labda ya monthly inaweza ikaishia wapi na tufanyaje, si ndivyo? Sasa tunacho kinani hapa, hakuna mtu ananiambia hasikii. Sasa hasikii ni kwa sababu hajawasha mic. Sasa tuna nani hapo, namuelekeza mara moja huyu jamaa. Daudi, sijui umeingia? Haya, sasa tunakuja kuangalia kwamba tunaangalia zoni zake zilivyokaa hapa kwenye monthly, tunakuja kukuta kwamba tunataka tujue kwanza. Tulisema siku ile nilituma notice kwenye group watu wakazisoma, sijui kama walisoma au walifanyaje. Tulisema tuna kitu ambacho kinaitwa vertical zone, alafu tuna horizontal zone, na zote tunatakiwa tuzizingatie wakati tunaingia kwenye market. Sasa ukitaka kuangalia hapa ukiangalia kwamba vertical zone labda kwa mfano kama zone hii kwenye time frame ya nini ya monthly time frame, ukiona zone ya namna hii kwamba market kwa nini ilibounce hapo, manake kulikuwa na zone ya namna hii. Lakini pia ukitaka kuangalia kwamba horizontal zone zimekaaje hapa, unaweza ukaona kwamba zipo za aina nyingi. Ukiona hapa kwamba utaona kuna zone hapa, kuna zone hii ya namna hii hapa, ambapo inatakiwa uiweke vizuri ili ujue kwamba momentum ya soko inaweza ikaishia wapi na ufanye nini kwa wakati huo, si ndivyo? Sasa kuna zoni pia ya namna hii hapa. Tunasema tunachafua sana chati ili tujue prediction ya market kwa wakati huo inaendaje. Watu huwa wanafanya kitu kimoja kwamba anapokuwa anachora zoni, anapokuwa anachora wakati hafanyi analysis, yani anafanya analysis wakati anafanya vitu vyake tu vya kawaida, hafanyi entry, ndo anafanya analysis. Lakini muda anaingia sokoni, anaingia kwa mihemuko, hafanyi analysis ndo anaingia. Yani hafanyi analysis kwa sababu ameona tu candlestick zimekaa hivi na hivi, yeye ndo muda huo anaingia sokoni. Kwa hapa ninachokifanya naangalia kwamba key level za Euro JPY zimekaaje, ili sasa nijue general market trend kwamba inaweza ikaenda wapi. Na tunataka kujua structure. Structure ya market inatakiwa uiangalie kwamba structure, ukitaka kuangalia hapa, angalia hivi vitu vilivyokuwa vinatengenezwa namna hii hapa. Angalia hiki kitu kilichotengenezwa hapa. Angalia hiki kitu kilichokuja kutengenezwa hapa. Hiki kitu kilichotengenezwa hapa. Kwa hiyo inatakiwa uwe unaelewa. Sasa ukitaka kujua kwamba hapa kuna peaks mbili na hii market ipo hapa. Sasa ukitaka kuunganisha hizi peak mbili, unaweza ukaanzia kuziunganishia hapa, unapata kitu kingine hapa. Sijui mnanisoma wakuu. Unapata kitu kingine hapa kwamba market imekaa kwa namna hii. Sasa ukiona kitu cha namna hii hapa, na hii tujue kwamba ni monthly time frame. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona kwamba zoni fulani zimekaa labda karibu sana, ukawa unaona kwamba labda ni sehemu ndogo sana. Ukienda kwenye time frame ndogo kule ndio utakapojua kwamba kumbe time frame hii pips ambazo nilikuwa nazicholea zilikuwa ni nyingi sana. Sasa kitu ambacho tunakiona hapa ni hiki hapa kwamba tunaona kwamba imeshatengeneza zoni za namna hii hapa, kwamba hii market manake imeanza kuobey hii trend line niliyoichora hii, kwamba ilianzia hapa ikatengeneza kitu cha namna hii.
Ikatengeneza kitu cha namna hii hapa. Kwa sasa inatakiwa unapokuwa unachora ujue kwamba ninachora hivi kwa nini, labda market general structure ya market ilivyo ndio inayo nionyesha kwamba nifanye nini au nichoree wapi. Sasa unapokuja kuiona market ya namna hii, unakuja kuiangalia kwa upande wa pili, na sometimes wengine huwa tunageuza simu au tunageuza PC ili nipate structure ya juu na chini imekaaje, kwamba hii market inaweza ikanipeleka wapi. Sasa ukitaka kuangalia, tupo katika mwisho wa mwezi eh? Karibia tupo kwenye mwisho wa mwezi saa hizi, hii tarehe 22 leo tupo mwishoni kabisa. Sasa ukitaka kuangalia kwamba ni candlestick gani ya namna gani ambayo tunaweza ikawa imetuachia mazingira haya, angalia hii hapa ni namna gani ambapo market inaweza ikawa imetuachia kitu gani hapa. Angalia market ilipo papoje hapa, sijui mnapaona wakuu.
Ya, tunapaona kiongozi, tunapaona. Hebu twende tusonge mbele kidogo mkongo.
Ehe, sasa sorry, nimehamisha zone fulani hapa. Sasa ukitaka kuangalia, angalia hii market, maanake general trend ya market hii ni hii. Sijui mnanielewa vizuri. Sasa ukija kuangalia kwamba market hii sometime tunasemaga hivi vitu huwa naelekeza, angalia namna nilimoweka vimvuli, hii market ilikuwa inaacha nini? Unaona hivi vimvuli? Ndio maana nakwambia kama market unaweza ukazijua zoni, unaweza ukaijua market structure kwamba kwa chini hii imekaaje, hii namna gani zone, kila zone ukaijua kwamba hii ni supply zone, hii ni resistance, hii ni demand zone. Lakini usipojua elimu ya candlestick na kujua kwamba hizi candlestick zimekaa katika zoni ipi na inatakiwa nifanyaje. Ndio maana kuna siku nikawa nasisitiza sana watu, ingawa sio kwenye grupu lile kubwa, ni kwenye grupu fulani hivi ambalo ni dogo, ni watu ambao wanajifunza ndo wanaanza. Nikawa nasisitiza sana watu kwamba ni lazima wafanye wajifunze kufanya entry kwa kutumia kitu ambacho kinaitwa order block ambacho wanajifunza kwa kutumia nini? ICT. Sasa tunaposema order block tunaongelea vitu viwili hapo ambavyo tunasema tuna order block buy, alafu tuna order block sell. Sasa hapo inatakiwa utambue sana au uelewe vitu vifuatavyo. Kwanza ujue namna ya kuzitambua peak formation high na peak formation low. Ukishajua hicho kitu cha kwanza, yani ukishazitambua peak formation high na peak formation low, hapo ndipo unapoweza kuzitambua kwamba hii sasa ni order block sell au ni order block buy. Sasa tunapokuwa tunazungumzia kwa mfano kama hapa hii, kwa mfano tumeangalia hizi peak, unaona hizi peak hizi, kwa mfano hii ni peak na hii ni peak. Kwa hizi tunaziita ni peak formation high kwa sababu zipo upande wa juu, hizi hapa na hii hapa, kwa sababu zina obey hii trend line. Hii trend line hii niliyoichora hii. Kwa hii trend line ndiyo itakayokupa uwezo wa kutambua kwamba peak formation high probability ya mahali ambapo inaenda kufomika ni kwenye kufuata hii trend line. Sijui mnanielewa? Yaani ukiona kidogo haujanipata au kuna vitu ambavyo mimi navisahau kuvielezea, wewe unaviweza zaidi, unaweza ukawa una nani unaviongezea, kwa sababu mimi sio malaika.
Tunakupata, tunakupata.
Kuna vitu na mimi naweza nikawa navisahau au unaviacha wewe unaviona zaidi. Kwa sasa kitu ambacho unatakiwa ukigundue hapa, cha kwanza kabisa inatakiwa uelewe kwamba uzitambue peak formation high, alafu unavyochora trend line zako uanzie kwenye time frame kubwa. Na kitu ambacho tunashauri hapa kwamba order block ambayo utaikuta ipo formed kwenye time frame kubwa inakuwa ni high au inakuwa na nguvu sana kulingana na zile ambazo zimefomika katika time frame wati ndogo. Kwa hicho kitu nitakiwa ukitambue vizuri. Sasa ukikitambua hicho hapo kitakusaidia katika kufanya entry zako vizuri na kuhold market ukiwa unajua kabisa naenda kufikia wapi. Kwa mfano sasa tujue kwamba tuangalie kwamba market ilipokuwa katika upande huu hapa. Naomba nikuze zaidi ili tuwe tunaona, kwa sababu Kwa mfano kama video ambayo nimeitengeneza juzi ilikuwa na mapungufu fulani hivi ambayo ukiangalia candlestick nilivyokuwa nazionyesha ilikuwa haionyeshi vizuri. Sasa hicho kitu kidogo kinawagharimu wale ambao wanakuwa hawajahudhuria meeting. Sasa tuangalie kitu cha namna hii. Sasa hii ni peak formation high ambayo ilifomika kwa Euro JPY ambao hii ni monthly time frame, si ndivyo? Sasa ukitaka kuangalia tunasema order block sell inapatikana endapo market ilikuwa katika upward trend. Kwa mfano kama hii market ilipo hapa, tunaona hii market ilitoka huku, ilikuwa inapanda, ilitoka huku ikawa inapanda huku. Kwa hii market tunasema ilikuwa kwenye upward trend hapa. Ilikuwa kwenye upward trend hapa. Kwa sasa wakati ipo kwenye upward trend, kumbuka tunasema kwenye upward trend, kama market ipo kwenye upward trend, manake kitu ambacho kinakuwa kinafomika pale, tunapata kitu ambacho kinaitwa high high and high low, si ndivyo? Kwenye high high ndipo tunapopata kitu ambacho kinaitwa nini? Kwenye high high ndipo tunapopata kitu ambacho kinaitwa peak formation what? Peak formation high, peak formation high. Sasa tunapokuja kuangalia hapa sasa tunasema order block sell, tunaangalia candlestick ya mwisho ambayo imefomika karibia na kilele au pale kwenye peak formation. Kwa mfano kwenye peak yetu ni hii hapa. Sijui mnanielewa hapo? Peak ni hii hapa. Sasa tunakuja kuangalia kwamba je, ni candlestick ipi ya mwisho ambayo imefomika ya mwisho kuseli ambayo imefomika kwenye upward trend, ya mwisho kuseli ambayo ipo karibu na peak formation high. Peak formation high ni hii hapa. Candlestick ya mwisho ya kuseli ni hii hapa. Unaiona hii? Ipo kama spinning top, lakini tunaweza tukasema ni doji hii hapa. Sijui mnaiona hii nayoionyesha hapa. Naomba nikuze ili kila mmoja aone, kwa sababu hivi vitu bila kuvielewa ndio pale tunafanya entry ambayo tunakaa kwenye negative. Unaweza ukashangaa siku nzima kuanzia saa 1 mpaka jioni upo kwenye negative, alafu unakuja umekaa kwenye negative 10, unakuja kufunga na dola 1 ambayo ni blue positive, kitu ambacho kinakuwa kimekukosti sana kukaa muda mrefu kwenye negative, alafu kitu ambacho umekiunda au faida uliyoitengeneza ni ndogo sana. Kwa sasa unakuja kuangalia hiki kitu kwamba candlestick ya mwisho ya kuseli ni hii hapa. Kwa hii hapa tutaita ni order block sell, hii hapa unayoiona. Sasa kitu cha hapa baada ya kutambua kwamba sasa kumbe sasa hii ni peak formation high na candlestick ya mwisho kutengenezwa ni hii hapa. Kwa kitu ambacho unakuwa unakisubiria hapa ni kuona kwamba hii candlestick itakapokuja kuwa market imepanda kwenye peak formation high, inapokuwa imeshuka, candlestick ambayo itakuwa imefunga chini ya hii candlestick. Kwa mfano unakuja kuangalia hapa kwamba hii candlestick imefunga hapa. Sasa unakuja kuangalia candlestick hii imefunga chini ya hii candlestick, manake imekuja kuibreak hii, imekuja kuvunja hii order block sell, imevunjika. Ndio maana hii imefunga nje ya hii, imefunga chini ya hii. Kwa hapa tunapata kitu ambacho ni complete kwamba hii imeconfirm kwamba hii market tayari inaanza kuseli. Kwa hii market unapokuwa umehold kule kwenye time frame ndogo, unajua kabisa kwamba nipo katika sehemu ambayo ni sahihi na nipo katika sehemu ambayo ni nini, ni salama zaidi. Kwa baada ya kutambua hiki kitu sasa kwamba market yangu imekaa katika namna hii, kitu ambacho unakuja kukifanya sasa, watu wangeuliza hapa, kwa nini sasa tusingetumia order block sell kwamba tuione kwamba ni hii, wakati peak nayo hii ilikuwa imefika kwenye nini? Imefika kwenye peak formation high hapa. Sasa unakuja kuangalia kwamba ilishindwa kuvunja hii zone, unaiona hapa haikuvunja na haikufunga chini ya hizi candlestick hii, manake hii ndio ingekuwa order block sell, lakini haikufunga chini ya hii. Kwa hii inakuwa ni invalid, haijakamilika. Kwa hiyo inabidi tuisubiri market mpaka iconfirm kwamba tumeshapata sasa kitu ambacho ni clear kama hapa tulivyopata.
Ndipo tunapokuja kuwa na confidence sasa. Kama umehold kule na haufanyi scalping, unajua kabisa kwamba nimehold kitu ambacho nina uhakika nacho. Sijui mmenielewa hapo wakuu? Na kama kuna mtu wa kuongezea hicho kitu anaweza akaongezea zaidi. Sasa unakuja kuangalia tena kitu cha namna hii hapa. Kwa order block sell yako itakuwa ni hii, na hii hapa imeshafunga nje. Kwa hapa ungesell kwa muda, lakini kitu ambacho natakiwa kuzingatia kwanza, kuna vitu vingi vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia, ukishapata order block sell inatakiwa uangalie kwanza, cha kwanza ile order block sell iwe break, ivunjike, ndipo unaweza ukaingia kwenye market na ukawa comfortable, ukaingia ukawa umeshikilia pasipokuwa na mashaka yoyote. Alafu kitu cha pili, fuatilia market itakapokuwa inavyoendelea kutengeneza, inatengeneza kitu gani, kitu ambacho itakufanya kwamba je, uchukue faida haraka au uhold kwa muda mrefu. Kwa mfano kama hapa, hiki kitendo kilikuwa ni cha kuchukua faida mapema. Baada ya hapa, hii hapa ilikuhakikishia kwamba hii market inaenda kusell sana, lakini unakuja kuangalia hapa inakutengenezea kitu ambacho kinaitwa morning star ambayo ni complete. Kwa mwezi wa kwanza huu, mwezi huu hapa iliisha kwa kuonyesha kwamba hii market itafanya nini? Itasell. Lakini inakuja kukutengenezea kitu cha pili ambayo candlestick mbili ambazo zinalingana kabisa ukubwa na kila kitu. Nazizungumzia candlestick hizi hapa. Kwa hapa ilitakiwa utoke kwenye market kwa sababu hii market inakuonyesha kabisa kwamba hii market no longer to sell. Hizi candlestick za hapa, hizi mbili hizi. Ambapo hapa ni kitendo cha ukiziona ni candlestick mbili, lakini ukinani ni candlestick za time frame kubwa ambazo zinakuonyesha kabisa kwamba hii market itakaa kwa muda mrefu sana. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market tena ilibaki kuja kulitest hii zone hii hapa. Kumbuka hii ni zone ambayo tuliicholea mara ya kwanza kule. Baada ya hapo ikaja ikakuconfirm kwa kutumia hizi doji. Sijui mnanielewa hapo wakuu. Baada ya hapo sasa unakuja kuangalia kwamba hii market ndio imetengeneza structure hii hapa ambayo inakuja kuonyesha kwamba sasa inatengeneza peaks mle mle. Sasa peaks order block ni hizi hapa. Lakini sasa kwa watu wenye mitaji midogo, najua watu wengi sana wenye mitaji 100, 200, hiyo ni mitaji midogo. Kwa huku unakuja kuangalia general trend imekaaje, unakuja kuangalia kitu kama hiki hapa. Tuna hii market tuna predict kwamba either inaweza ikafika hapa ili kuja kulisize hii nani, sorry kidogo, inaweza ikafika hapa kuja kulisize hicho kitu, au sasa itategemea sasa hapa katuachia nini kwenye hii. Kama hapa atatuachia candlestick ya namna hii, hii market haitafika hapa. Hii market haitaweza kufika hapa juu, inaweza ikarudia hapa hapa na kuja kwenye maeneo haya hapa, kuja kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo market ikifanya hicho kitu, hii market tutegemee kwamba ikiacha candlestick ya namna hiyo hapo ilipo, tutegemee hii market kuja upande huu hapa, kwamba inaweza ikatoka hapa na kuja hapa. Na kila zone tunasema each zone must be respected. Kila zone lazima iheshimiwe. Sasa ikifika hapo, manake hii market ikifika hapo lazima ibounce, kwa sababu hiyo ni zone ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu. Hii zone inaweza ikaja hapa hapa. Sasa ikibounce tutapata kitu ambacho sasa, ili sasa manake tunasema market inafanya pullback au stop hunt ili kutafuta nguvu ya kufanya nini, ya kuvunja zone ambapo imefanyaje, imerudia. Kwa hiyo hii market inaweza ikaja hapa, na hizo ndo zone ambazo tumefanyaje, tumezichora kwa wakati ule wa kwanza, wakati tunaanza kabisa. Kwa hiyo hii market inaweza ikaja hapa. Sasa ikija hapo, tutaangalia hapa inatutengenezea kitu gani? Either ni reversal ya kuja hapa juu hapa ilipotoka, na ikija hapo sasa itategemea sasa candlestick gani atakupatia hapa, either ni za continuation au ni za reversal. Anaweza akakupa continuation candlestick hapa. Continuation Candlestick zitakujaje? Continuation candlestick zitakuja pale ambapo hii zone unayoiona hii ataivunja hii zone, hizo candlestick zitafomika huku nje. Sasa zikifomika huku nje, lazima atafanya pullback kidogo hapa, alafu ndo aje huku. Kwa hapa itategemea candlestick atazifungia nje ya hii zone huku ndani huku. Akizifungia huku ndani zile candlestick, maana hii market inakuja hapa. Akifungia candlestick huku nje, manake hii market itafanya tu pullback ndogo hapa kuja kugusa hii nani, hii trend line, hii TL hii hapa, kisha aje hapa. Manake kitu kitakachofanyika hapa ninachokiongelea ni hiki hapa, kwamba akifungia hapa nje hapa kwa ndani hapa market itakapokuja, manake huyu atakuja hapa ili afanye hiki kitu, avunje hapa, aje hapa. Lakini akivunjia moja kwa moja hapa, akivunja akitoka huko akavunja moja kwa moja akaja huku hivi, manake kitu atakachokifanya hapa atakifanya hiki kitu, atakuja kufanyaje? Kuirudia hii zoni, atairudia hii zoni hapa, kisha ndipo aje huku kwenye market yetu ambapo direction aje hapa. Hiyo ndio itakuwa direction yetu ya market. Sasa